Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Pengine leo una lolote unaolijua. Kwanza ule waraka wa juzi wa Zuchu uliuona?
Waraka wa Zuchu nimeuona.
Uliuona ule wa kusema yeye hayuko kwenye mahusiano?
Nimeona.
Watu imewabeba watu wengi.
Waraka ule umewabeba watu wengi sana, lakini ninachokiona pale ilikuwa ni trending ya wimbo wao tu.
Hii ya wale wale.
Kwa maana unataka kutuambia nyimbo za Diamond na Zuchu haziendi bila swala zima la kuachana?
Haziendi. Mbona wewe angalia nyimbo zote walizokuwa wanazifanya, lazima utasikia tumeachana, sijui nini, mara Zuchu kachoma nani, katoa vitu vyote, mara Zuchu kafanya hivi kwa Diamond, mara Zuchu kafanya hivi. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, na hiyo wao wameichukulia kama tension tu ya kuweza kupeleka nyimbo zao, lakini imekuwa kama haina mshtuko, kimekuwa kama ni kitu cha kawaida siku hizi. Watu hawashtuki na tension ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz kabisa.
Kwa hiyo tension zao zimechuja.
Zimechuja. Sasa unafikiri nani anashtuka na tension ya Zuchu na Diamond, sijui wameachana, sijui hawajaachana? Nani anaweza kashtuka na vitu kama hivyo?
Okay.
Hakuna mtu sasa hivi anaweza kashtuka vitu kama hivyo. And then Watanzania siku hizi wameshtuka na tension za ajabu, lakini pia kuna watu wenye tension wamewachoka. Kuna watu walikuwa na tension wamewachoka, na ndio maana yeye Harmonize amekuwa ni mjanja. Amekula buyu kwanza. Amekaa kimya kwa sababu kashajua Watanzania wamechoka ma tension. Amekaa kimya. Sasa Harmonize ana akili. Lakini wengine ambao bado hawajashtuka wao wanaendelea na hizo tension zao. Kumbe Watanzania wameshashtuka. Tulia, relax. Alafu watu wameshawachoka watu wale wale. Wanahitaji watu wapya waje kufanya tension. Ndio maana unaona tension ya Lulu Diva na Hemedi imefanya vizuri kuliko tension ya Diamond na Zuchu. Why? Wakati ukiangalia brand ya Diamond na Zuchu ni kubwa kuliko brand ya Hemedi na Lulu Diva, lakini why tension ya Lulu Diva na Hemedi imeenda mjini zaidi kuliko ya Diamond na Zuchu?
Hemedi na Luludiva, yeah.
Ni kwa sababu watu wameshawachoka.
Sawa sawa.
Watu wanahitaji watu wapya, wanahitaji vitu vipya.
Hapo sasa nimekuelewa Mr. Pimbi. Natamani pia tulizungumzie hili hapo hapo. Pengine unahisi mama mzazi wa Zuchu kutokana na hiki ambacho kinaendelea anakuwa na furaha, kwa sababu kila mtu anazungumza la kwake kutokana na kile ambacho Zuchu anakuja na kiposti mtandaoni. Wengine wanasema unashuka kimziki, usipendelee kuweka tension, mbona ngoma zako nyingi ukizifanya zinakuwa vizuri. Pengine unahisi mzazi kama mzazi anaweza akapendelea hichi
Hakuna mzazi anayependelea vitu kama hivi, lakini mziki wa sasa unataka hizi mambo ya tension, yes, drama na mambo mengine mbalimbali.
drama. Okay.
Kwa mimi ninachoweza kukisema ni yeye Zuchu abadilike, sababu hizi tension watu wameshaanza kuzizoea na wanachukulia poa. Kwa hiyo Zuchu anapaswa kubadilika, sio Zuchu tu, hata Diamond Platnumz anapaswa kubadilika. Hizi tension za mahusiano na nini, especially kwa yeye na Zuchu, watu wameshazizoea. Watu wanataka vitu vipya, watu wanataka watu wapya.
Okay.
Yes.
Hapo nimekuelewa. Kwa maana unataka kutuambia kwa sasa hivi kwenye ngoma zao hakuna kipi wanachotufanyia.
Kipya kipo.
Okay.
Lakini hii tension wao wanaoitengeneza kwa ajili ya mahusiano yao ni kama watu wameizoea.
Okay. Nini kifanyike?
Wajaribu kubuni vitu vipya. Vipo vitu vipya.
Labda swala la ndoa, watubunie hilo, tutaenda nalo vizuri.
Exactly, ndoa na nini na vitu kama hivyo.
Okay.
Alafu ikiwa ni swala la kuachana, sio yeye Zuchu avujishe eti aandike au Diamond aandike, hapana. Tuanze kusikia rumors kwa watu tofauti kabisa ambao hawahusiani na Diamond.
Sawa sawa. Hapo ndo kidogo tutaanza kuamini.
Kidogo tutaanza kuamini, lakini wao watu wameshawazoea kwamba ndio drama zao.
Okay.
Kwa hiyo Zuchu akiweka wazi kwamba ameachana na Diamond Platnumz, hii inakuwa yani haina maana sana kwa mafans na wadau wa muziki kwamba hawa watu kweli.
Sawa sawa.
Haina mashiko, na ndio maana wewe hujashtuka na mimi mwenyewe sijashtuka na watu wengine hawajashtuka, ni kwa sababu drama hizo za Zuchu na Diamond kuachana zimeshazoeleka.
Lakini Zuchu alisema kwamba pande zote mbili wameconfirm, mama wa Zuchu na mama wa Diamond Platnumz wameconfirm hilo swala.
Bado ni drama tu hizo, kwa sababu mtu kuconfirm wao ndo wanaingilia mahusiano yao. Walivyokutana wao walihusisha wazazi wao. Haya ni mahusiano ya Zuchu na Diamond Platnumz na sio wanandoa. Sasa mama anahusika vipi au wazazi wanahusika vipi kwenye mahusiano ambayo hayana ndoa?
Kwa hiyo Zuchu alidanganya umma kwamba pande zote mbili zimeconfirm.
Alidanganya umma kabisa.
Okay. Wameachia goma lao linaitwa Wale Wale. Umelionaje? Maana maoni ni mengi kwamba Zuchu na Diamond wamekuja kuzima uzinduzi wa albamu ya mwanamuziki Marioo ya The Godson.
Hapana, Diamond hana ubaya na Marioo, wala Zuchu hana ubaya na Marioo. Ni project tu zinaingiliana. Kwangu mimi one of the best combination ya kutoka kwa kiume na wa kike Ni pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Hawajawahi kufanya ngoma nikasema inaboa. Wanafanya vizuri sana na wanajitahidi, na hata huu wimbo ni mzuri, wamejitahidi, wamefanya vizuri. That's what I can say.
Okay. Sawa sawa. Mi nataka nikuongezee kitu hapo hapo. Tumeona albamu imetoka ya The Godson, lakini hatukumuona Diamond. Watu wengi wamekuwa na sintofahamu tukitazama kazi nyingi ama release nyingi ambazo Diamond huwa anazifanya kwa ajili ya ngoma zake zile sherehe sherehe. Tunamwona Marioo ni mmoja kati ya watu ambao wanakuwa kipaumbele kwenye kuwepo sehemu ya tukio, lakini kwake imekuwa tofauti. Labda pengine una lipi la kuzungumza?
Nadhani ni ukaribu wa Diamond pamoja na Marioo, sio watu ambao wako karibu sana. Hilo ni lazima tuliweke wazi. Hatuwezi kuweka rehani brandi zetu, maana tunajua kwa chochote kitakachotokea kinakwenda kuathiri brandi zetu. Watu watakuwa wanasema, wananyosha vidole, ah, Maimartha, Pimbi wametuingiza cha kike. Tumejiridhisha na ndio maana tuko hapa mbele ya umma kuongea na kuwashawishi.
Yes.
Sawa sawa, tuje kwako mama yangu kipenzi kabisa.
Naam. Naam.
Pongezi kwa kupata uambasada wa Delamina.
Asante.
Tuanzie hapo.
Ndio.
Wewe ni mama, unatoka mtaani, unakutana na watu wapo wengi, haswa wale ambao wanajishughulisha na biashara ndogo ndogo.
Ndio. Mm. Ndio.
Pengine mmoja akakupata, natamani naye kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wako hapa Delamina wajipatie chochote kwa ajili ya kujiendeleza kwenye biashara.
Mm. Ndio.
Nini ambacho unaweza kuwaambia?
Ninachoweza kuwaambia kwanza, nitawaambia rafiki yetu kaja, mkombozi wetu tunaye, yuko mezani, anapatikana Tabata Segerea au Mwanagati, si mwingine ni Delamina Microfinance. Ukizungumzia Delamina Microfinance, binafsi kwa maono yangu haya haya nilionayo, niliyojaliwa, naona kwamba huyu ni mkombozi wetu, mtu ambaye anatusapoti sisi kina nani tunaotegemea nguvu zetu. Mara nyingi mitaji imekuwa ni mtihani mkubwa. Leo hii tumepata jawabu la mtaji. Mara nyingi mikopo ya kutisha inayosababisha mpaka mauaji imekuwa inatusumbua. Tunataka kupata pesa ya kutusaidia kwenye biashara zetu, lakini masharti ya baadhi ya mikopo imekuwa ni migumu sana. Kampuni zimekuwa hazina huruma. Leo hii naomba niwaambie Watanzania, imekuja kampuni yenye huruma na sisi. Kikubwa tu Delamina wanachokitaka na sisi Watanzania ndo tunachokitaka hicho hicho. Pesa tutapewa, lakini Delamina wanaomba warudishiwe marejesho kwa wakati. Waswahili wanasema unachokitaka na sisi tunataka hivyo hivyo, unavyokuja na sisi tunakupokea hivyo hivyo. Delamina ni watu salama sana. Naomba niwaambie kina mama wenzangu, niwaambie wa baba, Januari ya ada ndio hiyo inakuja. Jamani, kuna mikopo maalumu mpaka ya ada. Mtembelee Delamina. Mimi naamini Delamina wameletwa na Mungu. Ifike mahali tuwapokee tukiwa na nidhamu thabiti. Asante sana Delamina, amekuwa mkombozi wetu.
Alafu kwenye kupigilia msumari hapo kwenye huruma, unajua president mwenyewe CEO ni mama.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni mama. Na wote tunajua sifa za mama zetu wakoje.
Bwana we. Ndiyo. Mama ni mama.
Mama ni mama. Kwa hiyo jamani, njooni mkope kwa mama yetu.
Mama. Ndiyo.
Tajiri hana shida. Alafu tajiri anakaa nje.
Anakaa Ulaya.
Anakaa Ulaya.
Tuseme asante sana.
Vigezo ni taratibu za kiofisi. Kuna inategemea unataka mkopo wa aina gani, shilingi ngapi, mambo ni mengi.
Inategemea anataka mkopo wa aina gani, shilingi ngapi.
Kwa hiyo hayo mambo mengi.